Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa zawadi ya uhai. Mungu ndiye aliyeshika uhai wa mwanadamu. Kama mpaka sasa ametuachia uhai, basi amejua kuna jambo tunaweza tukafanya katika ufalme wake. Tunamshukuru sana. Leo niko na mama Mwampeta ambaye ndo mama yake na mama yetu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Namshukuru Mungu kwa sababu ya moyo wake wa kumpenda Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu kama sio moyo wake wa kumcha Mungu na kumpenda Mungu, basi asingeweza kumsaidia mama yetu ambaye ametusaidia sisi wengi. Na nirudi nyuma nianzie hapa kwamba kwa nini tunampendaga sana mama huyu. Yaani hata anapokuja kwenye ibada, unaona anakuja kufanya ibada, si anakuja kama anakuja kwa mtoto wake. Anakuja kufanya ibada na anakuja, ukiangalia ni mtu ni Mnyakyusa, ni mama wa Kinyakyusa. Hapo ingetakiwa anakuja, yani anakuja na jeuli jeuli fulani, lakini anakuja kwa moyo wa unyenyekevu, anakuja kufanya ibada, anakuja anatulia kwenye ibada. Ingekuwa ni zamani kama mama wa Kinyakyusa kwa tabia zao nyingi, wengi ambao nimewaona, basi akifika huku angekuwa ni mtu anakaa tu mbalimbali, anamwangalia Salome ni mtoto wake ni nini, lakini unaangalia akija kwenye ibada, anakuja kufanya ibada, akifundisha neno, akifundisha chochote, akifundisha ni mama yetu, mama mchungaji, mama Mbarikiwa, yeye anapokea kama mshirika, hapokei kama anapokea kwa mtoto wake. Naye anasema huyu ni mwanangu kweli wa kumzaa tumboni, lakini kwa namna ya kiroho na kwenye wokovu ni mama yangu kwenye imani. Lakini hayo maneno sio maneno mepesi, sio maneno ya kirahisi mtu kwamba anaweza akayatamka, na hawezi kutamka maneno hayo mtu yakiwa yametoka tu mdomoni, maneno ambayo yametoka moyoni na maisha yake tunapenda sana. Lakini leo sipo kuzungumzia sana hilo. Leo nataka nizungumze kwamba maisha yake ndiyo yalimfanya Mbarikiwa akatafute binti kwake. Yaani yeye baba alivyokuwa dali, wakati alivyofikiria kwamba nataka nioe, katika harakati za kufikiria kwamba nitaoa sasa, nitamuoa nani katika ulimwengu ambao mabinti wamevurugwa tu, wote wanaanza kuoa, kuolewa, wote huyo amekutega anatega huko anatega kule. Basi katika kuwaza kwake kwa haraka haraka alisema kule Rugombo Tukuyu nyumbani kuna mtu nilimwacha anaitwa Mama Asia. Yule mwanamke anampenda Mungu sana na ni mwanamke wa adabu sana, na najua katika uzao wake nikimpata binti yu kule tutaendana vizuri. Binti huyo hapo amjui Salome, hajui kama atamkuta kweli binti ambaye anaweza akamuoa, lakini akili haraka haraka akasema hivi, nikimpata binti katika uzao ule, yule huyo binti atanifaa. Hapo hajui atamkuta ni binti wa namna gani, ni bonge, ni mwembamba, ni mnene, ni mweusi, ni mweupe. Akasema sura itakavyokuwa vyovyote, lakini najua kwamba nikimkuta binti kwenye uzao wake, basi najua huyo atanifaa sana, huyo atanifaa sana. Hapo hajamjua, hapajui sura ya binti huyo atakuwaje, lakini akili haraka haraka akajua kwamba hapana, vyovyote vile itakavyokuwa huyo binti yukoje, lakini haiwezekani maji ya moto nikakuta kitu cha baridi. Kama ni maji ya moto na kitu kinakaa ndani humo, basi nitakuta maji, nitakuta kitu kikiwa cha moto hicho. Basi kumbe mzazi unayo nafasi ya kumtengeneza mtoto wako. Kumbe hata yeye anavyotufundisha katika namna nyingi kwamba wewe unayo nafasi ya kumtengeneza mtoto wako na kumsaidia binti yako. Mama huyu ukiangalia akisema namna alivyofundisha watoto wake, na mama yetu amekuwa akitusimulia, mimi katika eneo ambalo liliniacha wazi ni yani kila nikifikia mdomo unabaki wazi kwamba mpaka hata kama nikachakula ni kadogo, kula na mwenzio kula na mwenzako, kama kachakula ni kadogo. Ukimfukuza mwenzio umetoka shuleni, unamwambia we ondoka kale kwenu, akikusikia fimbo za kutosha, kaa kula na mwenzako. Mpaka mwingine amemkaribisha, anasema mama Salome siku moja ametoka anakula na mwenzio amekuja, najua ukinifukuza mama yako anakuchapa. Anamwambia mi njoo tule. Anasema mi nimeshiba ugali, nakula tu mboga. Na kweli yule amekula mboga ameondoka, lakini Salome amebaki kimya, anajua nikiongea tu nafinywa. Kwa sababu mama anatuambia kidogo ulichonacho share na mwenzio, kula na mwenzako. Lakini huo ni moyo ambao umekuja amekaa nao, umemsaidia yeye, umekuja kutusaidia na sisi, ametulea, ametusaidia. Basi mimi nisiongee sana.
Niishie kwanza hapo, nimkaribishe yeye mama aweze kuzungumza kwa namna ambavyo amekuwa akisaidika na aweze kukusaidia na wewe neno dogo ambaye ni mzazi, kwamba na wewe unayo nafasi ya kumsaidia mtoto wako kama yeye amewasaidia watoto wake mpaka sasa. Unaona umri wake akipangana watoto wake, unaweza kujua ni dada yao, kumbe ndio mama yao wa kuwazaa. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Basi karibu bibi, karibu sana. Nadhani unaweza ukawa na maneno mawili matatu ya kuwasaidia watu ambao wana watoto. Yaani kwanza wewe useme kwa uchache tu mazingira ambayo mlikuwa nayo ndio, lakini bado watoto wako ulivyonidhamisha, ukiangalia akina Kodani, akina Nkosea, mama mwenyewe anavyoishi, alivyokuwa tu wokovu mdogo wetu, pamoja na kwamba hayupo, lakini moyo wake tumebaki nao. Anakuwa na kajitu kadogo, lakini bado haachi kukusogelea na kuambia dada, hiki hapa, hiki hapa, chochote alicho nacho, yani uraha alionayo natamani na mwingine uwe nayo. Basi karibu bibi uweze kumwambia mtu wa Mungu ambaye anaweza akawa anatusikia kwa sasa kwamba anaweza kufanyaje ili watoto wake na yeye waweze kuwa na maadili, waweze kukua kwenye njia nzuri. Karibu.
Amina.
Ndiyo.
Asante.
Ndiyo.
Ninamshukuru Mungu kupata nafasi hii ya pekee ambayo ni nafasi imetokea kwa jinsi ya ajabu.
Amina. Ndiyo. Amina.
Lakini niseme kwamba nina kahistoria kidogo ambako ninasema ni Mungu wangu alipanga nipite hivi.
Ndiyo. Amina. Kabisa kabisa.
Mimi tu niseme kwamba ninamshukuru Mungu kuzaliwa kwangu mimi.
Ndiyo.
Mmoja, baba yangu alikuwa ni mwalimu wa shule za msingi.
Ndiyo.
Lakini baadaye wakaachana na mama yangu mimi nikiwa na miaka 3. Nimelelewa na bibi yangu.
Ndiyo.
Kwa katika malezi yangu nimeendelea kulelewa. Namshukuru Mungu, bibi yangu alinilea kama mama wa kunizaa.
Amen.
Wakati huo mama yangu ameenda kwenda kuolewa mahala kwingine. Lakini baadaye ninamshukuru Mungu kwa bibi nikawa nimelelewa vizuri sana.
Ndiyo.
Yule mwanamke namkumbuka.
Amina, barikiwe.
Japo ameondoka bila kuzionja baraka zangu. Kwa sababu alifanya kazi kubwa sana. Baadaye mimi nilianza kufundishwa maadili ya kimungu.
Ndiyo.
Njia za wokovu nikiwa na miaka 12. Nikaenda nayo, nikaenda nayo, nikaenda nayo kama binti, nikaenda nayo.
Ndiyo.
Mara nikawa nimetoka Mwakaleli huko bibi alikokuwa anaishi.
Ndiyo.
Baadaye bibi yule akafa. Alivyokufa yule bibi, basi akina mjomba wakasema tumtafute baba yake, baba yake. Wakati huo mimi nina mdogo wangu wa kiume, maana tulizaliwa wawili.
Ndiyo.
Na mdogo wangu wa kiume akasema kwamba tumtafute. Baadaye wakamtafuta, ni kweli wakamkuta baba yetu, wakatuacha pale.
Ndiyo.
Lakini tulivyoendelea, namshukuru Mungu, ni binti ambaye kwa kweli hapana, Mungu alinitetea pakubwa.
Amen.
Nilitunzwa na Mungu kwa jinsi ya ajabu, kwa sababu hata nikawa ninakuja Mwanjelwa huku kwa mamangu, anaitwa Mama Niko.
Ndiyo.
Yeye anaitwa Ndetele. Alafu baadaye nimelelewa kwenye njia za kimungu pia. Lakini yule mama alikuwa bado hajamjua Mungu.
Ndiyo.
Lakini sikuacha njia za Mungu.
Ndiyo.
Niliendelea hapo nikiwa chini ya kanisa la TAG. Nimeendelea kulelewa huko nikiwa binti.
Ndiyo.
Kwa nimekaa huko nikiwa na miaka kama 16.
Ndiyo.
Miaka 16 ndiko nilikopata mchumba. Lakini cha kumshukuru Mungu, nilipokuwa naishi pamoja na miaka ile midogo sana, ombi langu moyoni nikawa ninasema, Yesu, nipe mwanaume wa kufanana na mimi.
Amen.
Nitakayeendana naye.
Ndiyo.
Lilikuwa ni ombi langu kubwa. Kwa sikuwa na macho mengine ya kuangalia madam nimempata mwanaume, hapana.
Ndiyo.
Nilikuwa nina maombi katika hilo.
Amen.
Mungu akawa amenisaidia.
Ndiyo.
Baadaye sasa niache huko, nilikuwa nachukua tu historia.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu nikawa mama. Mama baadaye Mungu akanijalia watoto hao ambao sasa nikawa ninaendelea nikiwazaa, nipo katika wokovu.
Ndiyo. Amen.
Kwa kile nilicho ambacho Mungu alikuwa amekiweka kwangu kupitia neno lake, kupitia watumishi wa Mungu waliokuwa wakinilea nyakati zile, sikuacha kukiachilia kwa watoto.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kwa fursa ile niliitumia vizuri sana sana.
Sana
Hakuna mtoto ambaye hakupita kwenye fursa, ila lazima nilikuwa ninamfundisha, ninamwelekeza, ninamkemea mahala anapokosea. Kwa sababu mimi nilijua tu mimi ni mwanadamu, naweza nikatoweka wakati wowote, lakini nitawaacha kwenye misingi ipi?
Wakiwa na Mungu wako salama.
Nikiwaacha kwenye misingi ya kimungu wako salama.
Kabisa, kabisa,
Wanaweza wakaishi na mtu yoyote. Lakini mtoto akiishi vibaya hawezi kuishi vizuri na watu.
Kabisa. Bibi, nikuulize kitu. Baba alisema kwamba yeye, kama nilivyotangulia kuongea mwanzo, kwamba wewe ndio ulikuwa sababu ya yeye kumuoa binti yako ambaye ndo Salome.
Ndio.
Sasa kwa uchache tuambie kwa uchache kidogo kwamba wakati ule ni wakati ambao pia ndo mafundisho ya uovu yamesambaa sana.
Ndio.
Mafundisho ya miujiza, kaa subiri Mungu atafanya sijui nini. Lakini wewe ulikuwa umemshikaje Mungu mpaka katika jamii kubwa ya watu ambao wamemshika Mungu kiovyo, lakini wewe umemshika Mungu vizuri mpaka anakuja kumuona binti yako? Tuambie kwa uchache, yani wakati huo ulikuwa, yani wewe uliwezaje kusimama na Mungu katika wakati huo?
Kwa kweli siwezi kujisifia. Ila ninachojua tu ukikaa kwenye misingi ya kimungu, hata kama ungeliishi kwenye mazingira ya wasio mcha Mungu, lakini Mungu atakusaidia Kwa ndicho kilichojitokeza kwangu.
kabisa, kabisa.
Nilizungukwa kweli na jamii kama hiyo.
Ndio.
Niliishi katika jamii kama hiyo.
Ndio.
Lakini Mungu wangu alinisaidia.
Kabisa.
Na alinisaidia, alikuwa amenipa neno ambalo lilinisaidia mimi mwenyewe kwenye ubinti wangu.
Ndio.
Sikuwahi kufanya uharibifu wowote.
Ndio.
Nilienda nikiwa binti mwema kwa mume wangu.
Ndio.
Kwa nilikuwa na neno halisia la kuwaachia watoto wangu.
Ndio.
Kwamba lazima mkae kwenye misingi, kwa sababu ninyi mkikaa kwenye misingi hii hata familia yenu itakuwa salama maisha yenu yatakuwa salama.
kabisa, Ndio.
Kwa kile ambacho Mungu alinipa sikuacha kuwapa watoto Kwa pengine kwa ufupi niseme wanawake wote tungelimuomba Mungu.
kabisa.
Kwa hapa sichukui sifa kwamba ni mimi, najua mimi Mungu alinisaidia kwenye maeneo kama haya.
Ndio.
Kwa sifa na utukufu ninampa nani?
Kwa Mungu.
Mungu ndio aliyenisaidia.
ndio
Lakini pia
nafurahi, ndio. Kinachonifurahisha kikubwa ni vile ambavyo yani unavyomchukulia sasa Salome kwa wakati huu ambaye ni binti yako, yani unavyomchukulia na unavyomchukulia tukienda kwa Mbarikiwa ambaye ndo mkwe, yani ingetakiwa yani sijui unakuwaje kuwaje, wape wasaidie labda wanawake wengine, kwa sababu yani mimi naona umefunguka pakubwa sana bibi. Yani kwa namna unavyokuja kwenye ibada, hauji kana kwamba unakuja kwenye ibada ambayo yani unakuja kwenye kanisa la mkwe. Kilicho wachekesha wengine ni baba anavyosimulia kwamba muda mrefu ambao mlikuwa mjaonana, mlivyokutana, sema mama wao, watu wakashangaa sema anamuoa mkwe wake. Sasa ni kiwango ambacho umeokoka na ni kiwango ambacho aliokoka, lakini kumbe ukabila sio kitu kizuri na upumbavu, yani sijui niseme upumbavu gani ili niweze kueleweka. Kumbe yani wewe ambavyo umekuja kuelewa sasa neema ya Mungu ambaye amekuja kuwa nayo Salome ambaye ndio binti yako, mpaka kusema kwamba huyu ni mama wangu kiroho, kwamba kuna mengi ambayo najifunza kwake, na Mbarikiwa usimtazame tena kama mkwe aliyemuoa binti yako. Hiyo naipenda sana bibi, naipenda sana sana sana. Nadhani napo hapo uwe na neno la kuwasaidia wamama wenzako, watu wazima wenzako, sababu nakuta kuna mambo anakuwa anakosa kwa binti yake. Ni kweli binti yake amemzaa, lakini anashindwa kumsogelea na kujua ule wokovu ambao ameweza kuupata baadaye. Yaani anaishia tu kusema mtu gani, mtoto mwenyewe si nimemzaa mimi, si nimemzaa tu mimi juzi juzi hapa, lakini kusema kuna kitu anaweza akamsaidia au akataka kujifunza kwake, aisee, inakuwa ni changamoto. Basi karibu bibi uweze kusema kwa uchache hapo kwamba wewe umewezaje hapo kwenye hilo eneo.
Kwa kweli kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana.
Kwa kweli,
lazima Mungu atasababisha unyenyekevu.
Ndio,
kwa sababu neno la Mungu ni la tofauti.
Ndio.
Lazima niwaone kuwa sio watu wa kawaida.
Ndio, ndio.
Pamoja na kumzaa mama Mbarikiwa kwamba ametoka kwenye tumbo langu, lakini sasa nakuta viwango ambavyo Mungu amemsogeza, ambavyo amemweka, ninahitaji kunyenyekea chini yao.
Ndio, ndio.
Kwa hiki kinanisaidia sana kwamba siwezi kusema hawa ni watoto tu, hawa watu ni watu wengine.
Sana, nimeona.
Na huyu Mbarikiwa Mwakipesile naye nimemjua kabla haja, nimemfahamu kabla kabla hajachumbia hata kuchumbia. Kwa hiyo nilimfahamu vizuri sana Vizuri sana kwamba huyu mtoto ni mtumishi wa Mungu, analo neno la Mungu.
Kabisa.
Kwa hiki hakikunipa shida.
Ndio.
Na walipokuwa wanaanza huduma, sijaanza leo pengine kuja hapa tu.
Ndio.
Nimeanza hata wakiwa Sai, nilikuwa naenda nawatembelea, Nakaa najifunza.
Safi.
Unaona?
Ndio.
Unajua kujifunza hakutegemei kwamba lazima atoke mtu mbali.
Kabisa bibi, kweli.
Kwa nilipoona hawa watu sio watu wa kawaida, japo wamezaliwa kwenye tumbo langu, lakini nina kitu ninachojifunza ambacho ni cha tofauti.
Ndio.
Ambacho kinanisaidia mimi. Nakichukua ambacho kinanisaidia mimi kwamba watu sio watu wa kawaida. Kwa lazima ninyenyekee na mimi kama mshirika.
Ubarikiwe sana. Hebu nisome andiko kwenye Mithali 31 na ule mstari wa 30. Nasema kwamba upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa kumbe wewe kwa kumcha Bwana, kwa namna wewe ulivyomcha Bwana, ukasifiwa, sifa zako zikavuma, mpaka yeye Mbarikiwa akisema kwamba kwa sifa za wokovu alionao huyu mama, nikimpata mtoto katika tumbo lake ndo akawa mke wangu wa kuishi naye, naamini atanisogeza sana, hata nirudisha nyuma. Kwa hiyo bibi ubarikiwe sana. Naamini hata mtu ambaye atakuwa anasikiliza kwa wakati wowote, iwe ni baada ya miaka mingapi, kwa sababu tunafanya hivi, tunajua haya yanaishi, na Mungu aliyetusaidia mtusaidie tuweze kuongea pia.
Amen.
Mungu aliyemsaidia Mama Asia, Mama Salome, akamsaidia binti yake akaishi hivyo mpaka kupitia binti yake sasa sisi tumekuja kusaidika. Basi hatuachi kuongea na wewe mzazi ambaye bado mtoto wako ni mdogo uweze kumsaidia.
Amen.
Lakini pia na wewe ambaye mtoto wako ni mtu mzima, pengine anampenda Mungu kwa namna kukuzidi wewe, unashindwa kujifunza kwake ukiwa unasingizia kwamba huyu ni mtoto nimemzaa si nini, basi unaweza ukawa umejifunza mawili matatu kutoka kwa bibi yetu. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu uliyesikiliza, na Mungu akupe kuyaelewa na kuyaweza hayo. Hatuna mengine kwa leo, tuishie hapo. Amen.
Amen.